Toka miaka kama 7 nyuma mpaka hivi sasa sijawahi kupata msichana yoyote kwenda secondary school.
Shule ya msingi ya Mwamivi, kaunti ya Kwale, hali si hali tena. Wanafunzi wa kike wakikumbana na changamoto sihaba, mimba na ndoa za mapema zikiwa sigeni kwao.
Sirudi shule kwa kifupi ni mjamzito. Kama nataka kurudi shule mpaka nikizaa ndo nitarudi shule.
Kilio kinachoshabikiwa na mwanafunzi mwenza ambaye kwa sasa ni mama mzazi aliyejifungua pacha. Jipata katika mtego wa mimba za mapema, wanalalamikia umaskini kwa masaibu.
Nilipata ujauzito, nilikuwa sina pesa za matumizi, nilikuwa sina mafuta, viatu, pia nguo za ndani nilikuwa sina.
Na yeye alikuwa akinisaidia kidogo kidogo kunipatia pesa kama shilingi 200 hivi, nanunua mafuta.
Kwa muda wa miaka 7 wanafunzi wa kike wakikosa kujiunga na shule za upili, 10 kati yao wakiwa wake za watu.
Sasa ni February ama March leo nimefikisha cases 4 za mimba. Ninahofia kwamba hao wanafunzi 34 ambao ninawaregister sasa, by December, November naweza nitakuwa nimebakia tena 10.
Cha kutamausha zaidi ni kwa hata wanafunzi waliopata nafasi ya kujiunga na shule za upili wamekataa katakata kufanya hivyo.
Wasichana wengi ambao wanatoka hapa shule baada ya kumaliza shule immediately, haimaliziki miezi 3 wanaolewa.
Wazazi pamoja na idara ya watoto ikilaumiwa pakubwa kwa utepetevu na kulifumbia macho swala zima la mimba za mapema.
Sasa ni mtoto mhalifu amefanya hicho kitendo, tumepeleka. Alafu kuna kiongozi wa siasa anaenda anashikamana na ile familia ya yule mtoto, wanaenda kumtoa.
Asilimia 47 ya wasichana kaunti hii ikijiunga na shule za upili kutoka asilimia 35 mwaka 2014 kabla ya uzinduzi wa hazina ya masomo.
Tunaona ya kwamba ile dhana ya kwamba hawa watoto hawezi, wa kike hawezi kufanya vizuri ama kusoma Kwale inaanza kuondoka, na tukizidi kutia guu na kufanya bidii pamoja na jamii na wale washikadau, nina imani ya kwamba tutakuwa mbele.
Kwa mujibu wa sensa mwaka 2009, asilimia 70 wakazi wa kusini mwa pwani wanaishi chini ya $1, hali ambayo imesababishia wasichana wa shule kujitumbukiza katika mimba za mapema wakizitumia kama kitega uchumi kwao. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kaunti ya Kwale.